Bila shaka Yanga wamelamba dume kumbakisha.
Wote wamepatana. Pacome kapata timu nzuri na Yanga wamembakisha mchezaji mzuri. Kwa sababu kiuhalisia unaweza ukawa mchezaji bora, lakini ukienda kucheza kwenye timu ambayo bado haijajipata, unawezekana ukaonekana una uwezo, lakini kuna muda huonekani. Let's say msimu uliomalizika, Elie Mpanzu licha ya kuonekana ni mchezaji mzuri, ametumia nguvu kubwa mpaka kushawisha umma uweze kumwamini kama Mpanzu ni mchezaji mzuri, na kwa sababu tu timu yake ilikuwa haijajipata. Kwa mchezaji anapopata
Na kuna muda mwingine hata haonekani pia.
Kabisa. Kwa mfano kwenye mechi yao ya mwisho waliocheza na Yanga, Mpanzu attempt moja tu alofanya kupiga shuti lilogonga mwamba, the rest hakuwa anaonekana kwenye matukio mengine. Sio kwamba Mpanzu mchezaji mbaya, lakini timu yake haijajipata, kwa hiyo mchezaji ana struggle kuonyesha kwamba yeye yuko active uwanjani, tofauti na wachezaji ambao wanacheza Yanga. Sometimes mfumo system ya timu inawasupport wachezaji kuwa bora zaidi. Leo hii mimi naamini Mzize akitoka nje ya Yanga, performance yake haiwezi kuwa ile ile. Lazima kuna namna system ya timu nyingine akienda ikiwa mbovu itamwathiri yeye, hataonekana ana produce. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Pacome kapata timu nzuri kwa yeye kuendeleza career yake, lakini klabu imembakisha mchezaji mzuri, kwa sababu lazima ubakishe wachezaji wako wazuri kama una malengo ya kufanya vizuri msimu ujao. Sasa wewe unamwachaje MVP wa ligi aondoke kwenye timu yako, anaenda wapi?